Hello, karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV, karibu sana kuendelea kupata habari za burudani, michezo pamoja na kijamii zikitokea hapa katika chaneli yako pendwa. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kuendelea kupata habari hizi kila wakati. Katika burudani siku ya leo tuko na mwanadada aliyekuwa mke wa Haji Manara Bugatti, mwanadada Rushayna ambaye kwa sasa wametengana kwa kupeana taraka moja. Siku ya jana ya Februari mosi, Jumatano, alikuwa na jambo lake pande fulani hivi za Sinza Double View Hotel. Aliitisha press conference iliyohudhuriwa na vyombo vingi tu vya habari vya hapa mjini. Kikubwa ilikuwa ni kutangazwa rasmi kuingia katika deal la kuwa balozi wa kampuni mojawapo ya urembo inayotambulika kama Emish Beauty. Jambo lilienda vizuri tu kwa upande huo wa kukaribishwa kuwa balozi wa kampuni hiyo ya urembo. Sintofahamu ilikuja baada ya maswali ya waandishi wa habari kutaka kujua mengi kutokana na kwamba ni mara yake ya kwanza kuwa mbele ya vyombo vya habari tangu ndoa yake ivunjike na blaza wetu Bugatti. Bidada Rushayna alilijibu swali ambalo alikuwa akishambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba amewezaje kuachana na Manara, mtu mwenye pesa zake, aone kama amechezea bahati, swali ambalo ameulizwa tena hapo na waandishi wa habari. Akajibu swali hilo na kusema kwani Haji ana hela? Ana pesa za kawaida tu, kwa hiyo sikumfuata Haji kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida tu. Alieleza pia sababu yake ya kuamua kuachana na Haji Manara. Alisema ni kwa ajili ya kupata furaha na amani ya moyo, kwani kwenye ndoa yake hiyo alikuwa akivikosa. Alisema ukiona sehemu ambayo uliopo haupati furaha, ondoka. Na pia hajutii kuachana kwake na Haji Manara. Amesema alikuwa akipata mateso ya kihisia ambayo hakujua yataisha lini kutokana na kutoridhishwa na mwanaume wake huyo. Pia alizungumzia habari zilizokuwa zikiendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii zilizokuwa zikimhusu yeye na kusema kwamba ni habari za kutungwa tu na hakuna ukweli wowote. Bidada Rushayna ameachana na Haji Manara ambaye alikuwa ni mume wake kwa kupeana taraka moja mwishoni mwa mwaka wa 2022. Baada tu ya ndoa yao kuvunjika, kila mmoja alianza kuhusishwa kuanzisha mahusiano mapya sehemu nyingine, ambapo bidada Rushayna alianza kuhusishwa kutoka kimapenzi na mwanamuziki wa kizazi kipya Harmonize baada ya kuonekana kwenye compound yake akicheza mchezo wa basketball huku akiwa amevalia jezi iliyoandikwa Harmonize. Na tetesi za chini chini zinasema Haji Manara pia ameonekana kuanza kurusha ndoana kwa rafiki kipenzi wa mwanadada Rushayna anayetambulika kwa jina la Priska kutokana na mazungumzo yanayoendelea kuenea katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha yeye pamoja na mwanadada huyo Priska. Na hatujafahamu bado lengo la Blaza ni lipi kutaka kuanzisha mahusiano haya mapya, ni kutaka kumuumiza na kumtambia Rushayna, kwani bado angali yupo na mke wake mkubwa anayetambulika kama Rubaina ambaye kwa sasa ni mjamzito. Eh bwana, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kuendelea kusubscribe ili uendelee kupata stories kama hizi kila wakati zikiwa katika upande wa habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Usiache tu kuendelea kuview kila video ambayo inakuja kwako kama notification ili usipitwe na story kama hizi. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy kuwatch Manyuz TV. Ciao.